Sasa wewe, watu mafala wamekula, mkiwaona, mi nataka niwaulize nyinyi wa jamaa, mnaongea juu ya mimi cut weight. I am intelligent to know when to cut down on weight so that I can concentrate on what I want to do. I am disciplined enough to know how much to eat so that I can stay alert. Nyinyi mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka, mumekula mpaka kichwa imevimba na kiburi.
Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji kwa mwendelezo wa taarifa za leo. Kimtazamo wangu, siasa za hapa nchini Kenya zimeanza kuchukua mkondo mbaya tunapoendelea kujitayarisha kwa uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027. Ndio tunaelewa kwamba katika sajili ile ya siasa, lugha ya siasa ni lugha ambayo ina ushawishi mwingi, ukosoaji, matusi na mambo mengineyo. But now kuna swala hili ambalo limejitokeza la hivi karibuni, nadhani ni kuchambana kwa lugha ile nyingine ambapo there has been body shaming, yani viongozi wanabody shamiana wao kwa wenyewe, wanatusiana. I believe that we were wonderfully made according, yani tuliumbwa from the image of God. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote aliye na kibali cha kumkosoa Mungu. Wakati unambody shame, unamtukana mtu, labda yeye ni mslim, yeye ni mnono, ako na masikio kama sungura, ako na masikio kama paka, ni kinyume kulingana na Biblia kwa wale ambao ni Wakristo, kwa sababu Mungu mwenyewe alituumba kutokana na image yake mwenyewe. Hivi majuzi Bwana Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu wa Rais William Samoei Ruto alimchamba rais akisema masikio yake siku hizi yamekonda mpaka yameanza kuwa kama ya sungura. Ni swala ambalo liliweza kuibua hisia mseto katika mitandao ya kijamii, lakini sasa Ruto naye amekuja na comeback mbaya zaidi. Kile ambacho kimewaudhi Wakenya ni jinsi amemwattack the presidential aspirant, namzungumzia aliyekuwa waziri mkuu Fred Okengo Matiang'i. Ni mambo mengi yamezungumzwa, viongozi hao wametusiana, mwingine akiambia mwingine kuna tumbo kubwa aende gym, wako na wanalala katika mikutano mbalimbali. So naenda kuyazungumza, lakini kabla ya hapo ningependa sana mtazamaji wangu, nilivyokuarifu hapo awali, kituo hiki cha RN Media tulikuwa na mchango unaweza wa kununua microphone. We wanted to upgrade this one to hiyo ambayo nimekuonyesha hapo kwa screen, and also we wanted to buy an LED light ambayo bila shaka yote itatuwezesha basi katika ku produce good quality videos with a good sound. Nataka kazi yetu iwe safi nadhifu ambayo itakupendeza wewe mtazamaji. Kwa hiyo unaweza toa mchango wako. Tulikuwa tumeanza mchango tangia wiki iliyopita, sasa hivi hii microphone inaenda kwa 7500 na also an LED light inaenda inama inanunuliwa shilingi 5500. Right now we are 2500, so we wanted total sum amount of 12,000 hapo, so we are remaining with 80,000. Zingine nitaweza kuongeza. Kwa hiyo unaweza tuma mia yako, 200, 1000 kwa nambari hii 0740 2069 20. Jina italeta hapo ni Sylvester Oyara. Asante sana kwa kufanya hivyo. Hebu sikiza kanda hii za video.
Hata nilishangaa sana, ati nimesikia jana ati wanasema, oh, unaona ule William Ruto halali amekonda. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa hapa Chwele. Sasa niwaulize sasa, wewe watu mafala wamekula, mkiwaona, mi nataka niwaulize nyinyi wa jamaa, mnaongea juu ya mimi cut weight. I am intelligent to know when to cut down on weight so that I can concentrate on what I want to do. I am disciplined enough to know how much to eat so that I can stay alert. Nyinyi mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka, mumekula mpaka kichwa imevimba na kiburi. Na nataka niwaambie, tafadhali endeni muangalie, mjiangalie kwa kioo. Use the mirror. Mwende muangalie vile mmekaa, kichwa imevimba.
Tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati. Tafuteni gym kwanza, muende mufanye exercise kidogo na mupunguze kukula chakula mingi, ndio muwache kulala huko kwa mikutano. Hata mnaharibu hewa huko mkutano mkiwa mumelala bure kabisa. Watu wa Bungoma hoye! Bungoma hoye! Hawa watu ni bure ama si bure? Ati hawa watu sasa ndio wanajaribu kushindana na mimi. Hawa watu ni bure bwana. Iko nchi gani watu kama hawa wataendesha? Those people have no idea where to take this nation. Tulitoa
Nakwambia mtandao umechemka, mambo yamekuwa mabaya baada ya Ruto kumchamba vibaya sana Fred Okengo Matiang'i akisema anafaa waende kwa kioo wajiangalie, wa reduce weight. Yeye ni mtu anayejua kile ambacho anafanya, hawa wengine hawajui. Fred Matiang'i amejibu kasema nini? Matiang'i amesema hivi: "I do not know why you are bothered about how I eat, yet I do not eat at your wife's place. I do not look food at your wife's place or your people's place. I eat banana and ugali in Kisii. If that is what is bothering you, why have I not asked you why you are thin?" Ni mbaya. Maverick Aoko akaja pale, huyu ni mwanabloga hatari sana hapa nchini Kenya, akasema, "Mr. President, body shaming Daktari Matiang'i is where I draw the line. Fred hana siasa ya matusi, hajawahi kukutusi. He only question why SHA was allocated 17 billion. Tukanana na Wamunyoro ndio bare knuckled like you. If soldiers were afraid kama mimi start body shaming you, internet might blow." Kwa hiyo wamemuonya, yaani hawa mabloga wa Matiang'i wakianza kumbody shame Ruto huenda mambo yakawa mabaya. Sasa sikiza, hii ni mwecheche. Kuna jamaa hapa mmoja, it's alleged also that Ruto said eti bwana Rigathi Gachagua sijui alimtia msichana mgani mimba. Unajua mambo ya wanasiasa sisi wakati mwingi hatutakangi kuyaingilia. So Oyaro Felicity, sorry, posted on his Facebook account saying Ruto is alleging that Gachagua slept with a young girl, made her pregnant, but Ruto did the same thing with Prisca Chemtai and sired a kid called Abby. Do you remember back 2021 when Ruto was taken to court for child support? It is a matter of the pot calling the kettle black. Siasa za hapa nchini Kenya yani nakwambia huyu analeta chai, huyu anakunywa, yani wanachambana kushoto kulia, based on the weaknesses of somebody. Well, now let me give my view in. Tunapopiga siasa, wacha tupige siasa ambazo zinaonyesha sisi ni viongozi. Naamini kwamba tuweke siasa kando, ingawa ikiwa wewe ni mrengo wa Ruto, ikiwa wewe ni mrengo wa Rigathi Gachagua, Matiang'i and others, tuweke siasa kando. Ruto mwenyewe ana watoto, he has children. Rigathi also had children and grandchildren. Fred Matiang'i ako na familia, ako na mke, ako na wazazi, ako na ndugu na ako na marafiki. Now, when a whole president, rais mzima, anasimama anachukua microphone, anaanza kubody shame somebody, eh? Anaanza kuongelelea eti Matiang'i wako na tumbo kubwa, miili yao haiko straight. Now, what is that? Yani, what are we trying to portray as the Kenyan leaders? And also Rigathi Gachagua. Ruto pia naye ana watoto. Sisi wa Kenya tunawaona nyinyi ni kama fasi, mnafaa mtupe mwelekeo, mnafaa mtupe muongozo. Sasa mkianza kuchapa siasa za kunini za kubody shamiana, is that real good? Ukisema Ruto ako na masikio kama ya sungura, masikio kama ya panya. Now, how does that help the common mwananchi? How does that impose a positive impact? Even if you are looking for votes, unatafuta uungwaji mkono, lakini sasa kuzungumzia jinsi mtu aliumbwa na Mungu, that is where you are going wrong. Kwa hiyo Wakenya, I think now the president advisors na hawa politicians, they have advisors. Let them advise them what to talk and what to skip. Yaani wajue kila ambacho wanafaa wazungumze na kile ambacho hawafai wazungumze. Siasa inakubaliwa, zungumza, uza sera zenyu, lakini kumbuka kinywa hiki, ulimi ni kiumbe kidogo sana, lakini kinaweza kuleta madhara makubwa, madhara ambayo you can't reverse. So it doesn't, yani hii si taswira nzuri kiukweli, lakini tunaomba kwamba hawa wanasiasa, siasa hizi zinapoelekea 2027 ziwe siasa za haki na siasa za utulivu. Watu wapige kampeni zao polepole, wauze sera zao, and Mkenya wa kawaida ata decide. Tutakuwa narejea matukio mengine zaidi, usikwende mbali. Hii ni RN Media, kituo namba moja kote nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani. Langu jina ni Sylvester Oya.